Bana, mechi imemalizika katika uwanja wa KMC Mwenge, Dar es Salaam. Gharika ya mvua, gharika ya magoli, kimbunga Jobo, kimbunga Hidaya, kimbunga Halima, kimbunga, vimbunga vya kila aina unaweza kuviita namna hiyo. Hii ni mara baada ya mnyama kuibuka na ushindi mkubwa kweli kweli, mabao mengi vibaya mno, wamempiga Dodoma Jiji magoli ya kutosha, bila shaka magoli ambayo hawajawahi kufungwa tangu wacheze na wakutane na wekundu wa Msimbazi Simba. Leo Simba wamewatolea uvivu, wamekataa kelele, wamekataa namna ambavyo wamekuwa wakizungumza maneno mengi ya kashfa, wamekuwa wakiongea maneno ambayo yanawakatisha tamaa, wamekuwa wakiongea maneno ya kuwakera na maneno ya kuwakebehi. Hatimaye leo wamejibiwa, na nikwambie tu mnyama ameamua, mnyama amekasirika kweli kweli, hasira zake zote amezihamishia kwa Dodoma Jiji. Jana stories zilikuwa nyingi, Dodoma walipiga maneno mengi sana kwamba ho tutawakamia, ho tutawapiga nyingi sana Simba, ho sijui vipi, lakini leo wamejibiwa. Mbaya zaidi, Kibu Dennis Prosper ambaye alikuwa na struggle kweli kweli, leo amefunga bana, mbingu zimefunguka kwake. Kwa hiyo story kubwa ni Kibu D pia kufunga magoli, kwa hiyo kitu ambacho kilikuwa kinasubiriwa. Lakini pia Elie Mpanzu Kibisawala amefunga, bila kumsahau pia Steven Desse Mukwala pia amefunga. Kwa hiyo watu kwa Simba leo ni shangwe, ni furaha, ni burudani kweli kweli, mechi ambayo hakika ilikuwa tamu sana. Cha kwanza subscribe hapo, gusa alama ya kengele, alafu tuweze kusafiri kwa pamoja. Ukisha subscribe hapo niambie tayari umekwisha subscribe ukiwa wapi. Kama wewe ni mtu wa Simba najua utakuwa umefurahi sana. Kama ni mtu unaopenda kabumbu utakuwa najua umefurahi sana, kwa sababu huu ushindi ni ushindi mkubwa sana kwa Simba, kitu ambacho kwa msimu huu haujatokea, hawajafunga mtu goli nyingi namna hii. Kwa hiyo leo wameamua kuonyesha kwamba wao hawajakimbia dabi kama ambavyo watu wengi walikuwa wakizusha maneno na wakitengeneza maneno kwamba eti Simba amekimbia dabi. Kwa moto huu Simba aliocheza leo, unaweza ukasema Simba amekimbia dabi kwa uwezo wa Elie Mpanzu Kibisawala, namna ambavyo ni ball juggler, namna ambavyo amekuwa akikimbia na mipira, namna ambavyo amekuwa aki overlap, namna ambavyo amekuwa aki receive, namna ambavyo amekuwa akigusa touch zake za hatari sana. Elie Mpanzu, kuna mtu alinidokeza kwa wale wazee wa nyuma kidogo waliokuwa wanafuatilia mechi kipindi cha nyuma sana. Kuna jamaa moja alikuwa anaitwa nani, namkumbuka jina lake likija vizuri, nitamkumbuka. Alikuwa Simba, alikuwa anapanda sana na kushuka na alikuwa na uwezo mkubwa sana. Miaka ya nyuma kidogo, sio hivi karibuni, alikuwa na uwezo sana kama Elie Mpanzu Kibisawala, na leo amedhihirisha uwezo wake. Mwamba anapanda, ana control, anapiga chenga katikati ya msitu, anapiga pasi, anaomba, anafunga goli. Goli lake alilofunga leo ni bonge moja la goli, tena amepiga goli kwa uwezo mkubwa sana na akionyesha umaridadi mkubwa kweli kweli. Kwa hiyo unaweza ukasema kwamba hii Simba inavyokwenda, kadiri inavyoenda, inakuwa imejipata. Na mimi nimeangalia overall performance ya Simba kuanzia kipindi cha kwanza na leo. Kipindi cha kwanza Simba walichachuka sana. Kipindi cha kwanza kwa Simba kilikuwa bora sana, kwa sababu wa kipindi cha kwanza tu Simba alikuwa tayari anaongoza goli 3 mbele ya Dodoma Jiji, kitu ambacho hakijawahi kutokea, na ilionekana wazi wachezaji wameingia na hasira sana. Inawezekana walijuzwa na waliambiwa kwamba Dodoma Jiji ni miongoni mwa timu ambayo imekuwa na upinzani mkubwa kutokana na namna ambavyo wana ushirikiano mkubwa na Young Africans, namna ambavyo GSM wamewekeza pale, namna ambavyo pia mashabiki wengi wa Dodoma Jiji wana nguvu, ndio hao hao pia ambao wanaisupport Young Africans, lakini pia namna ambavyo kauli wamekuwa wakiziongea kocha wa Dodoma Jiji Mecky Maxime, lakini pia maafisa habari wao. Inawezekana wachezaji walilishwa ndimu hiyo jana kwamba jamani, mkiingia uwanjani hakuna mzaa, hakuna masiara. Na kama unakumbuka hata mimi hiyo jana niliongea hapa kwamba Simba wanapaswa kwenda kutumia kila nafasi ambayo wanaipata, wahakikishe kila nafasi wanaipata watumie, wapeleke mipira kambani na wawe serious kweli kweli, huku wakijilinda kuhakikisha wasipate majeraha kuelekea mechi yao dhidi ya Al Masry, kwa sababu mara baada ya hapa kuna kuwepo na FIFA break. Kibu Dennis magoli mawili leo, Steven Mukwala, Jean Charles Ahoua akifanya yake, lakini pia Elie Mpanzu Kibisawala. Utaona namna ambavyo mambo yamekuwa na goli la Kibu bwana, nimepenyezewa ujumbe lilivyofungwa, TV ikazima, kwa maana vingamuzi, sijui kuna changamoto gani ikatokea. Yeye tu amefunga goli hata bado hajashangilia. Wanaotazama huko vibanda umiza wakawa wanalalamika kwamba imekuwaje, imekuwaje. Karibia dakika 5 hadi 6, Azam TV wakawa wanaomba msamaha, samahani, samahani kwa hiki ambacho kimetokea, kwa sababu waliona wazi kwamba watu wanasubiria kuona uhondo, lakini walishindwa, walichelewa kurudi kwa haraka zaidi kuonyeshea burudani. Na nilikuwa nawapa tukio tu hilo kwa sababu nimetumia ujumbe nikamwambia bwana, inabidi useme pia kicho ambacho kilitokea mara baada ya Kibu Dennis kufunga goli.
Sasa mimi niseme kitu kimoja. Leo Simba game plan yao ilikuwa nzuri kwa sababu kocha alianza na Mohamed Hussein upande wa kushoto, kulia Duchu David Kameta, mabeki wa kati Karaboue Chamou akicheza na mwenzake Abdulrazak Hamza, lakini golini alianza Ali Salim, baadaye akampisha Hussein Abel. Utaona kwamba leo Simba mara baada ya kupata ushindi mkubwa wakaona wacheze wachezaji wengine pia ambao walikuwa hapa nafasi. Fabrice Ngoma akatoka akaingia Deborah Fernandes Mavambo, naye akawa bora sana, akaonyesha ubora wake. Kwa hiyo ni wazi kwamba leo wachezaji wengi wamepewa nafasi, wale key players ambao watasafiri na timu, na tayari ndege imeshapatikana ya serikali, basi timu inaenda kucheza na Almasi, na hii ni wanaweza kusema hii sasa ni salamu kwa Almasri kwamba timu ya Simba imekamilika, iko kila idara, wako fit. Ukiangalia fullback ya kushoto Zimbwe leo mara baada ya kupata mapumziko mechi iliyopita, alicheza fundi kabisa bwana mdogo yule Valentin Nouma, na leo amepewa Zimbwe. Umeona namna ambavyo ana overlap, anaingia ndani, anaingia deep, anapiga cross, anashambulia kweli kweli, anarudi kukaba. Umeona upande wa kulia Shomari Kapombe leo amepumzika, niliambiwa mpata majeraha kidogo. Unaona wazi Duchu namna ambavyo ameimarika, anapiga cross, anakaba, anahakikisha timu ina hype pale mbele. Katika eneo ambalo limenifurahisha sana ni eneo la kiungo, kama kawaida Yusuf Kagoma na Fabrice Ngoma wamefanya kazi kubwa sana, piga pasi nyingi ambazo zilikuwa zinafika kwa uhakika, na nilichovutiwa zaidi ni namna ambavyo leo pia Jean Charles Ahoua alikuwa bora sana katika kila maeneo. Jean Charles Ahoua unaweza ukamhukumu kwamba ni mchezaji ambaye labda haumuoni akipiga vienga vingi na nini, lakini namba zake zinakuja kukuhukumu. Mpaka sasa hivi Jean Charles Ahoua amewazidi wote katika idadi ya magoli pamoja na assist. Tayari kwenye goals involvement Jean Charles Ahoua ni top kweli kweli. Mpaka sasa hivi ana goli 12 ambazo amefunga, ana assist 6, amehusika kwenye goli 18. Tayari ameshamwacha mwamba wa kuitwa Prince Mpumelelo Dube mwana wa mfalme. Kwa hiyo utaona wazi Jean Charles Ahoua anaendelea kuonyesha ubora wake, anaendelea kufanya mambo mazito kweli kweli, na hii ni halali kuitwa MVP kwa sababu vitu anavyofanya sio vitu vya mchezo mchezo. Mechi ya kibabe sana ambayo kwangu mimi naweza nikasema kila mchezaji wa Simba leo ameshowcase, ameonyesha ubora wake, amefanya vitu vikubwa sana ambavyo kila mmoja alikuwa anatamani kuviona, lakini hatimaye kwa upande wa Simba leo wamepata burudani kwa sababu ukiangalia eneo la ushambuliaji, Elie Mpanzu Kibisawala leo alikuwa anakimbia uwanja mzima, anakaba, ana overlap, anaenda kuchukua mipira chini, anapiga pasi nyingi sana. Lakini pia kingine alichokuwa ananifurahisha ni namna ambavyo alikuwa anafika katika eneo la mwisho na kufanya maamuzi. Anapiga cross, kuna muda mfano majaribio amegonga mwamba, kuna muda amejaribu tena ikapita juu kidogo. Kwa hiyo utaona wazi kuna namna ambavyo amefanya kazi kubwa sana leo na amerahisisha kazi kubwa Simba. Na game changer wa Simba naweza nikasema ni Elie Mpanzu Kibisawala, sababu kipindi wanamsajili Elie Mpanzu Kibisawala walisema wazi kwamba ni mchezaji ambaye ataenda kuisaidia safu ya ushambuliaji kwa sababu safu ya ushambuliaji ya Simba ilikuwa na changamoto kidogo kwa Leonel Ateba, lakini Jean Charles Ahoua bado alikuwa haja-adopt mazingira, lakini pia upande ule Joshua Budo Mutale alikuwa bado hajawa fiti, na mpaka sasa hivi unaona Joshua Mutale hayuko fiti. Kama endapo wasingempata Elie Mpanzu Kibisawala, Simba wangekuwa wanapitia mambo mengi sana magumu, kwa sababu Joshua Mutale tayari ngoma imekataa kabisa, imeshakula chuma na hairudi tena hiyo, kwa sababu kila akijaribu kujipapatua mambo hayaendi, kila akijaribu kwenda mambo hayaendi. Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba mbadala wake umepatikana, mbadala sahihi kwa wakati sahihi. Wanampata MVP wa msimu uliopita wa ligi ya Kongo, Elie Mpanzu Kibisawala, anakuja anaonyesha makali yake, anakuja kuonyesha ubora wake, na mpaka sasa ndio mchezaji pekee ambaye ana work rate kubwa sana. Ukimwacha Kibu Dennis, Elie Mpanzu amekuja kuboresha, kudecorate katika eneo la ushambuliaji, sababu anatembea nyuma ya striker, anarudi kwenda kukaba, na nafasi zilizoachwa wazi anazijaza, anahakikisha timu inakuwa safe kuanzia katika eneo la ulinzi, katika eneo la viungo. Pia timu inakuwa na uhakika zaidi wa kufunga katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu kila wakati timu na mchecheto ikiwa inahitaji zaidi kufunga, kujaribu kupiga, kwa sababu yeye mwenyewe kwanza ana hype mchezo, vibe alionalo uwanjani sio mchezo. Kwangu naweza nikasema Elie Mpanzu kwa sasa hakuna wa kufananishwa naye kwenye hii ligi, kwa sababu ana kila kitu. Kuna winga alafu Elie Mpanzu ni complete attacking midfielder, yani amekamilika kila idara, kwa maana ana uwezo wa kupiga mbali, ana uwezo wa kupiga mguu wa kushoto, anaweza kutumia mguu wa kulia kwa ufasaha kabisa, ana uwezo wa kupiga pasi, ana uwezo wa kupiga chenga, ana uwezo wa kukaba, tenki lake limejaa mafuta. Utamfananisha na nani? Akifika katika eneo la mwisho na composure. Tazama goli lake, goli la Mukwala, Pasi ya ile Mpanzu Kibisawala aliondoka katikati ya msitu wa watu katika wingi ya kushoto, anajaza majalo, mpira unajaa ndani, unamkuta Steven Desse Mukwala. Mukwala bila hiana anafunga bao safi kabisa la kisigino, mabao ambayo tumezoea kuyaona Santiago Bernabeu, ambao magoli yale anafungwa na kina Vinicius Junior, kina Rodrigo hao, kina Kylian Mbappe wakiwa wakifanya vitu kama hivyo, kina Messi wakiwa wakifanya vitu kama hivyo bana kule La Liga Santander kipindi kile Messi wa moto. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaviona kwa Mukwala. Mukwala huyu kuna namna ambavyo anaendelea kumpa wake up call Leonel Christian Ateba, kwa sababu Ateba akipewa mechi hafanyi vitu vingi kutokea, hafanyi mambo ya hatari, hafanyi vitu vya kutisha, anakosa magoli mengi ya wazi. Lakini tazama Mukwala anapewa chance moja, anafunga bao la kisigino, composure hali ya juu. Composure kwa lugha nyingine ni utulivu na with determination. Eneo la mwisho anapiga mpira, afunga goli la kisigino. Alan Ngeleka, one of the best keeper, lakini anashindwa kabisa kuona miguu ya Steven Desse Mukwala, mpira unajaa kambani. Kwa hiyo utaona kila mchezaji leo wa Simba alikuwa anautaka mchezo, alikuwa anataka kuonyesha kile ambacho Simba wanacho, na of course hii ni dalili nzuri kwamba Simba hii inautaka ubingwa. Simba ya ubaya ubwela ndio hii, kwa sababu msimu huu licha ya kutokucheza dabi na Yanga, lakini bado unaona kuna mechi nyingi ambazo Simba anaweza akashinda magoli mengi sana na akaenda kuchukua ubingwa, kwa sababu Yanga na mechi ngumu dhidi ya Tabora, dhidi ya Azam FC. Simba mechi zake zimeanza kuwa nyepesi. Mechi hii ya Dodoma ndio mechi ambayo ilikuwa inaonwa kama ni nzito kwa sababu ya urafiki na undugu wa Yanga na Dodoma Jiji, kwa maana GSM na Dodoma Jiji pengine wangekaza, lakini kama wanapiga, unaona bana. Kwa hiyo unaweza ukasema hii ndio ilikuwa mechi ambayo pengine watu wengi wanaitazama kama ingekuwa mechi ngumu kutokana na namna ambavyo Dodoma Jiji na GSM uwekezaji ule na namna ambavyo pia kocha wa Dodoma Jiji mara nyingi Mecky Maxime amekuwa akiwakazia Simba, hata maneno ambayo amekuwa akiyatumia ni makali, na namna ambavyo huwa anakaza anapokutana na Simba, namna ambavyo huwa anaprovoke Simba. Leo umeona wamezimwa wote, wamekaa kimya. Kwa hiyo ni mechi mara nyingi huwa anakamia sana, lakini kwa namna ambavyo Simba leo amecheza, ameenda kumuonyesha Dodoma yeye ni mkubwa namna gani, na msimu huu hamuogopi mtu yeyote, kwa maana hacheki na mtu yeyote, ana uwezo wa kushinda mechi yoyote katika muda wowote. Nimependa sana leo namna ambavyo Fadlu Davids amewaambia wachezaji wake kuanzia kipindi cha kwanza wapambane, kipindi cha pili wapambane, kwa sababu Simba tumezoea kuwaona kipindi cha kwanza wakifunga magoli mengi, kipindi cha pili Simba amekuwa akija wanapoteza sana nafasi na wamekuwa hawana ubora. Kipindi cha pili wamekuwa wakipoteza sana nafasi na wakiwa wanacheza slow sana, lakini leo kipindi cha pili mnyama amekuja dakika 46 tu wanapata goli pale. Steven Desse Mukwala hawajapoa, wanaanza kutengeneza magoli. Kipindi cha kwanza tayari goli tatu, kipindi cha pili wanakuja wanataka balaa zito. Kwa hiyo utaona wazi kile ambacho leo Fadlu Davids amewambia ni kwamba hii ni mechi ya mwisho na wana display mechi tamu kubwa. Lazima kila mchezaji display uwezo wake wote, aonyeshe uwezo wake mkubwa, kwa sababu inawezekana miezi miwili watu mashabiki wa Simba hawataiona timu yao kutokana na mapumziko ya FIFA break kwa ajili ya World Cup qualifiers, lakini pia kombe la shirikisho barani Afrika ambapo mnyama atakuwa na kibarua tarehe 2 April, lakini baada ya hapo tarehe 9 atakuwa na mechi nyingine tena katika dimba la Mkapa. Kwa hiyo utaona wazi kwenda kuiona pia Simba itahitaji tena muda mwingine tena ili kupata nafasi ya kuiona. Kwa hiyo leo inawezekana mwambie wachezaji wake hebu wacheze mpira mkubwa, mpira safi, mpira wenye uwezo mkubwa ambao hata mashabiki watakuwa wanafanya kureview, wanapita kuangalia highlight, wanaona timu yao jinsi ambavyo imecheza. Uwezo mkubwa sana wa kila mchezaji. David Kameta Duchu, wow, marvelous. Lakini pia Karabu, watu wanaanza kumsahau Chef Fondoh Malone. Kama Karabu Chamu ataendelea kupambana na kuendelea kuhakikisha anahakikisha lango lake, goalkeeper wake afikiwi kwa urahisi, na namna ambavyo anapiga pasi zake rula zinafika long range, zile zinafika kwa wakati, na namna ambavyo amekuwa na uwezo wa mipira ya juu akikaza zaidi na akapata game time ya kutosha mechi za mara kwa mara, unaona watu wengi watakuwa hawamkumbuki tena mwamba wa kuitwa Chef Fondoh Malone ambaye mpaka sasa hivi amepata majeraha. Na hii ni wazi kabisa kwamba hiki ambacho kinatokea kwa Simba, kila mchezaji msimu huu anaonyesha ubora, na sajili ambazo Simba amezifanya kwangu naweza nikasema zimeclick, kwa sababu ni sajili bora sana ambazo kila mchezaji amekuwa katika wakati mzuri na ameonyesha ubora mkubwa sana. Ni mchezaji pekee mmoja ambaye mpaka sasa hivi naona amefeli ni huyu wa mchezaji wa kigeni alofeli ni Joshua Budo Mutale. Kwangu mimi Joshua ni mchezaji pekee alofeli, lakini kwa upande wa wachezaji wengine wote wanaonyesha ubora wao. Ateba najua ni ups and down tu, anapitia changamoto, lakini ni mchezaji mzuri tu, na kama itatokea muda atakumbuka na atarudi kwenye ubora wake na ataendelea kufanyia mazoezi, ata practice katika yale mapungufu alionayo, basi anaweza akawa mchezaji mzuri. Deborah Fernandes Mavambo amekalishwa benchi muda mrefu, ameanza kurejea. Urejeo wake niliona kwenye mechi dhidi ya Dodoma ya Coastal Union pale Arusha, lakini pia mechi yake dhidi ya TMA Tanzania Military Academy alifanya kazi nzuri sana. Kwa utaona wazi kwamba kila mchezaji ambaye anapewa nafasi sasa anaonyesha ule ubora wake, na hii ni Simba ya kutaka ubingwa. Na wale waliokuwa wanasema Simba anamkimbia Yanga, mimi nawashangaa sana. Sijui watu wanaongelea mpira gani, na sijajua watu wanaangalia mpira namna gani. Ni kwa sababu watu wengi wanapenda ku double standard vitu, lakini pia watu wengi wanapenda kuichukulia Simba poa, pengine kwa sababu wamepoteza misimu mitatu, wakishindwa kufahamu kwamba msimu huu Simba ina quality kweli kweli. Yaani Simba ina uwezo wa kucheza na timu yoyote na ikaonyesha ushindani ule ule. Nani ambaye ana namba kubwa sasa hivi kwenye ligi? Nani ana namba kubwa sasa hivi kwenye ligi kwa upande wa wachezaji? Idadi ya magoli ya Simba leo aliofunga, mdogo mdogo anaanza kumsogelea taratibu taratibu, anaanza kumsogelea Young Africans ambao alikuja kwa kasi. Na leo hii wameanza kupanda. Kibu Denis anafunga magoli mawili. Kibu ameimbwa kwamba ni mchezaji ambaye amekuwa hana bahati ya kufunga, yeye kazi yake imekuwa kutengenezea wengine, kazi yake imekuwa kukimbia kimbia uwanjani, kazi yake imekuwa kumwaga mwaga jasho sana uwanjani. Leo kapiga chuma mbili bwana, Kibu D Kibu D. Apiga chuma mbili na amepiga kwa uwezo mkubwa, lakini pia ametoa assist kwa Jean Charles Ahoua. Jean Charles Ahoua amepiga chuma mbili safi kabisa, akihusika kwenye magoli mpaka sasa jumla ya goli 18, kwa maana assist 6. Na kwenye assist hapo nataka nijaribu kuangalia leo haja assist kweli Jean Charles Ahoua, nisije nikapigwa mawe bana, maana mimi nimekimbia kweli kweli nilipokuwa uwanja wa Benjamin Mkapa kule nimekimbia sana. Nimetoka nduki sana kuja kuwaletea uchambuzi hapa. Mtanikumbusha Jean Charles Ahoua leo ametoa assist au hajatoa? Maana amefunga, najua ametoa pre assist ya goli kwa upande wa kabla Mpanzu hajapiga na kwa Mukwala, lakini kwake yeye kutoa assist ile kama assist sijaona leo kama ametoa assist. Kwa hiyo kama kuna mtu aliona Jean Charles Ahoua ametoa assist aniambie, lakini ninachofahamu mimi ni kwamba Kibu Denis amefunga goli mbili kwa uwezo mkubwa kabisa. Goli la kwanza amefunga kwa kichwa, goli la pili amefunga vizuri kabisa kwa mguu wake, tena kwa ubora mkubwa sana, na akashangilia kweli kweli. Kibu Denga, Kibu Di Prosper huyo amerejea kwenye ubora wake. Elie Mpanzu kule anafunga, huku Kibu Denis anafunga, Jean Charles Ahoua anafunga, unaona bwana, na Mukwala anafunga. Utaona wazi kwamba eneo ambalo lilikuwa ni critical, eneo ambalo lilikuwa ngumu kidogo ni eneo la mwisho, kwa maana eneo la kufunga. Kwa Simba ilikuwa changamoto sana katika kufunga, lakini wazi kabisa inaonekana sasa hivi wanafunga. Leonel Ateba amepewa dakika chache, ameingia, Mukwala ametoka, lakini nashangaa kitu kimoja, sijajua pressure anatoa wapi. Anapigwa pasi ya mwisho, pasi nzuri sana, yeye na kipa anashindwa kufunga, kipa anafika anachukua ule mpira. Kwa kwangu mimi Leonel Ateba sasa hivi kinachomvaa, ana pressure mara mbili, pressure ya mashabiki, alafu ana pressure ya kwake binafsi, kwa sababu tayari Steven Desse Mukwala amewaka sana. Yaani Steven Desse Mukwala anaonekana amekuwa bora sana, yani amekuwa tishio sana, kwa hiyo anamfanya apagawe. Kwa ameanza kupagawa, yani ameanza kudata sasa hivi. Anawaza vitu vingi sana, anawaza Mukwala. Mukwala tayari sasa hivi ana goli zake 9 kwenye ligi kuu, yeye ana goli 8. Kwa hiyo akijaribu kuangalia Mukwala ana ubora mkubwa, anafunga magoli ya kila design sasa hivi, anafunga hadi magoli ya kisigino, alafu yeye anapoteza, mashabiki wanaongea sana. Kwa basi naye anaendelea kupagawa, anaendelea kuchanganyikiwa. Kwa hiyo kwangu mimi kama hatatuliza akili Leonel Christian Ateba, kuna kazi ya ziada inabidi akaifanye. Anaweza akapotea kabisa kwenye ramani kwa sababu tayari Steven Desse Mukwala ameonekana akiwa bora sana. Valentin Nouma ameingia na amefanya kazi yake vizuri sana. Valentin Nouma ameingia, anapiga sana mitulinga, anapiga sana cross, anapiga sana mawe, uzuri sana katika eneo la mwisho utaona ubora wake na kile ambacho amekifanya. Kwa kwangu mimi naweza nikarudia tena kusema hapa kwamba Simba imekamilika kila idara, na kama endapo angecheza dabi kwa Simba hii ambayo naiona mimi, Kibu Denis akipiga goli 50 dakika 54 69, Steven Mukwala 46, Jean Charles 21 na 45, Elie Mpanzu ndo akitangulia dakika ya 16 mchezo mapema kweli kweli kipindi cha kwanza. Kwa hiyo nilikuwa jaribu kuwapa tu hiyo, lakini naweza nikasema kwamba kinachojaribu kutokea hii Simba hii wangecheza na Yanga, Yanga angekula goli hata mbili hata tatu, kwa sababu Simba ubora wanao, wana wachezaji wa kila aina. Eti amekosekana sijui Kamara, eti Shefono Malone, watu wakatengeneza story kwamba eti oh, Simba wameanza kuwaogopa, sijui wameanza kuwaogopa Young Africans, sijui oh, wamekimbia mechi, lakini wanashindwa kufahamu kwamba mabouncer wale ndio waliozuia, mabouncer walifanya utoto. Kwa kwangu hii Simba hii msimu huu nilisema tangu mwanzo, Hii Simba inacheza kibingwa na hii Simba huenda ikachukua ubingwa kwa aina yake ya uchezaji, kwa sababu kila idara, kila mchezaji amekamilika. Goli 6 unamfunga Dodoma, is that joke? Niambie mara ya mwisho Dodoma amefungwa na Simba goli 6 lini? Niambie mara ya mwisho Dodoma amefungwa na Yanga goli 6 lini? Dodoma Jiji hawa wanaopenda kumkandia na kumkazia Simba, namna ambavyo huwa wanapenda kukaza, namna ambavyo huwa wanacheza man to man, namna ambavyo huwa wanasema wanawakamia, kwa sababu leo pia walikuwa wameahidiwa milioni 50 nilisikia. Imagine leo mnyama anashinda goli 6, Jean Charles Ahoua 2, Kibu Denis 2, Mpanzu 1, Mukwala 1, alafu yote ni magoli ya kideo. Nataka kuniambia kwamba Simba nani anamzuia? Namuona Simba anaenda kuchukua ubingwa kama akikaza na akicheza kama leo alivyocheza dhidi ya Dodoma Jiji. Na hii ni ishara nzuri pia kwa Simba. Mechi ya leo wameshinda idadi kubwa ya magoli, watapata kupumzika kwa ajili ya wiki moja kwa ajili ya safari ya kuelekea kule Misri Ismailia, ambako watakuwa na kibarua dhidi ya kikosi cha timu ya Al Masry pale Ismailia. Na jana ulimsikia pia mfadhili wa zamani wa Simba Azim Dewji akisema tayari serikali imekubali kuwapatia Simba ndege na mashabiki 100 wataenda. Kwa hiyo kwa kiwango alichoonyesha leo, wakienda kucheza hivyo walivyocheza kwa ubora huu, Al Masry anaweza akachukua chuma tatu pale pale Ismailia pale pale Misri, kwa sababu sio timu bora, sio timu tishio sana kuliko Simba. Kwangu mimi naweza kusema Simba ni favorite, kwa maana Simba ni timu ya kwanza, alafu wale Al Masry wanafuata kama second team kutokana kwa current performance ya timu zote hizi mbili. Kwa upande Simba, performance ya timu yao kwa sasa currently wako bora sana, namba ya mchezaji mmoja mmoja, takwimu hizo, lakini pia quality ya mchezaji mmoja mmoja, chemistry imematch kila idara. Ukiangalia kwenye eneo la midfield wako vizuri, rhythm imekubali. Eneo la ushambuliaji, eneo lile ambalo Mpanzu, Kibu, Ahoua, lakini pia Mukwala au Ateba, tayari mambo yamekaa sawa. Anaweza akaanza na Mukwala, Ateba akasubiri bench, anaweza akaanza na Ngoma, Debora akasubiri bench, anaweza akacheza na Duchu, Kapombe akasubiri bench, anaweza akacheza na nani Nouma, Zimbwe akasubiri bench, anaweza akacheza na Abel. Leo Abel amedaka hajaruhusu goli kama tu ambavyo amefanya Ali Salim Katoro. Kwa hiyo Simba hii watu wasiichukulie poa. Namna ambavyo najaribu kuwazungumza ni kutokana na ubora walionao kwa sasa. Fadlu Davids kuna kitu kipya amekiintroduce kwenye timu yake, aache uoga wa sub, na haya ameanza kuyafanya, na wachezaji wote leo wamepata nafasi ya kucheza, wale ambao wataenda kucheza dhidi ya Ismailia ya Al Masry. Kwa hiyo tayari wachezaji wataenda kuendelea kupata determination, momentum, moto utaendelea kuwaka kwenye miili yao, na hadi siku ya mechi inafika na mazoezi ambayo watakuwa wanaenda kuyafanya, pengine wanaenda kuibuka na ushindi mzuri sana ugenini. Ni hayo tu. Subscribe hapo, gusa alama kengele ili usipitwe na taarifa zetu hapa. Mambo yanakuwa ni bull bull. Kama umelipata vizuri, subscribe. Hebu mwambie pia jirani yako, share hiyo link ili aendelee kusubscribe, watu wengi wapate kusubscribe hapo, wasipitwe na taarifa na uchambuzi jadidi uliosoma kupitia kwa mzee wa Friji Bovu. Leo nimependeza na tai yangu. Sio mzee wa kuvizia futari. Mimi naitwa mzee wa Friji Bovu, wala sio mzee wa kuvizia iftari.